Ndugu zangu, tulipolala ni yeye alituamsha, tulipofanya biashara ni yeye alileta wateja, na hayo kwa utukufu wa jina lake. Ila nimesimama hapa kuleta tumaini litokalo kwa Mwokozi, analosema ya kwamba ndiyo mwanangu, yawezekana utalia, lakini jambo moja naelewa, kuna jambo nitalifanya na hilo likupe matumaini mbele yako. Katika maisha kuna matumaini katika kumtegemea Mungu katikati ya changamoto za maisha. Nimejifunza ya kwamba hata kama kwenye maisha nitapata ajali, nitabaki na mkono mmoja, mkono mmoja.
Ehe, mwambie mwenzako ehe. Makambi ya mtaa wa Dumila 2024. Muulize uko tayari kwenda? Amesemaje? Amekaribia eh? Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya makambi haya mazuri ambayo tumekuwa nayo katika mtaa huu wa Dumila na tumebarikiwa sana. Mungu akubariki sana Mchungaji Aston Mamba kwa namna ambavyo ametutia nguvu. Bwana asifiwe sana. Kama ni kutiwa nguvu tumetiwa nini? Nguvu. Kama ni kuamshwa tumeamshwa. Kama ni kuwekwa tayari tumewekwa tayari. Na ni kazi yetu sasa kwenda kwa ajili ya kumangalia Yesu ambaye anatuhitaji na yuko tayari kutupokea. Lakini hatuendi peke yetu, tunaenda na familia zetu. Haleluya. Mchana huu wa leo tutakuwa na somo tukimtazama nani? Yesu. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 12. Waebrania sura ya 12 na fungu lile la pili. Ikiwa umefika hapo sema amina. Okay, watu wanaendelea kufungua Waebrania sura ile ya 12 fungu lile la pili. Mungu awabariki sana wanakwaya kwa nyimbo nzuri ambazo tumekuwa tunaendelea kuzipata hapa. Nafikiri Pastor Kibasisi tuweze kuandaa siku moja tuweze kuwa na concert, tamasha zuri la uimbaji kwa kwaya hizi za hapa Dumila. Jamani, mnasemaje? Mungu awabariki sana kwa nyimbo nzuri. Waebrania 12 fungu la pili. Tukimtazama nani? Yesu. Tumefika hapo? Ikiwa tumefika twende pamoja. Tukimtazama nani? Mwenye kuanzisha na mwenye kumaliza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili nini? Na kuidharau nini? Naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha nani? Wapendwa, tunaishi kwenye ulimwengu wenye mambo mengi. Mambo gani? Mengi. Kama ni changamoto tunakutana nazo. Kama ni magonjwa tunakutana nayo. Tunaishi kwa namna nyingine, unaweza ukasema tunaishi kwenye vita. Mgeukie mwenzako mwambie tunaishi kwenye vita. Kama ni vita tunaishi kwenye vita hivyo, vita vya magonjwa, vita vya changamoto mbalimbali, vita vya kiuchumi. Hata kazini kwako waweza kuwa unapitia vita, huenda na bosi wako, huenda ni kwenye ndoa. Tunaishi kwenye vita katika ndoa zetu. Swali kubwa ni hili: katika vita ulio nayo unamtazama nani? Kisa kimoja kikatolewa cha binti ambaye alikuwa nyumbani. Sema Huyu binti alipokuwa nyumbani anaendelea, yuko hapo jikoni anaosha vyombo vyake, baba yuko sebleni. Ghafla binti huyu akashangaa, akaona nyoka. Umewahi kuwa pale? Unapoendelea na shughuli zako unaona nyoka. Na hivyo alipoona nyoka huyu, akaona yule nyoka namna anavyozunguka ni kana kwamba nyoka amemuona binti, binti amemuona nyoka. Na sasa nyoka anaona ni kana kwamba binti anataka kupambana naye, na binti anaona kana kwamba hataweza. Na hivyo binti msaada wake mkubwa aliyouona ni wa karibu sana, akaona ni baba yake ambaye yuko wapi? Sebuleni. Na hivyo akaita, "Dadi, baba, nini? Nyoka yuko wapi?" Hapa jikoni.
Akasema anakuja, anakuja sasa hivi. Huyu binti anahangaika, anamsubiri baba aje. Baba yuko kule sebuleni anafikiria namna atakavyo. Unajua kuna watu ambao pastor hata nyoka ni vita. Kwa hivyo alipokuwa anasumbuka, binti anaona baba haji. Baba anaona namna gani ataenda kule, anajizungusha zungusha pale sebuleni. Binti akaona kile chombo cha kusukumia nini? Chapati. Na hivyo akakikamata. Binti anaita baba nyoka, anasema nakuja. Binti akaenda akapiga nyoka, anasema baba, aliposikia kitu kimepiga, baba anasema nyoka nyoka. Binti alipopiga akakimbilia sebuleni, anamwambia baba nyoka. Baba alikuwa tayari yuko juu ya meza, anasema nyoka yuko wapi, yuko wapi? Katika vita unayokutana nayo unamtazama nani? Tufumbe macho tuombe. Baba wa mbinguni, kwa muda huu mfupi tunaomba Bwana uzungumze nasi, kwa kuwa tuna changamoto na vita vingi. Tufundishe ya kwamba katika hivi tunavyokutana navyo tumtazame nani? Katika jina la Yesu, amen. Tunapokuwa katika miisho ya kambi hili, neno la Mungu lituongezee nguvu ya macho, neno la Mungu lituongezee upeo mkubwa, ili kwamba tumtazame Yesu tunapokuwa tukienda kukutana naye. Haleluya. Kuna mambo mengi tunayaona katika maisha. Kuona ni zawadi ambayo Mungu ametupatia. Kuona kunaweza kuleta badiliko fulani katika maisha yako na katika maisha yangu. Unajua, ili uweze kuchukua kitu fulani inabidi ukitazame ndipo ukichukue. Ili uweze kutembea vizuri bila kujikwaa ni lazima ufanye nini? Utazame. Unajua, kabla sijaenda mbali nikukumbushe tu ya kwamba hata wewe katika kipindi ambacho umeishi, maisha ambayo umeishi, umri ulio nao, umekutana na mambo mengi, umeona mengi. Mengine yamekufurahisha, lakini mengine yamekuhuzunisha. Kuona ni zawadi. Nilipokuwa naangalia namna ya kuona, nikaona kwamba kuona ni jambo la pekee sana, Pastor Mhololo. Na ndiyo maana hata nchi yetu leo ina wizara inayohusiana na mambo ya kufanya nini? Kuona. Unajiuliza ni wizara gani hii? Wizara ya Utalii. Na hivyo watu wanapanda ndege, wanalipa madola na madola kwa ajili ya kuja kufanya nini? Kuona. Watu wanalipa dola kutoka nchi za nje kuja kuona kaburi la Mwalimu Nyerere. Watu wanalipa madola kutoka nchi za nje kwenda kuona mlima Kilimanjaro. Watu wanalipa madola kutoka nchi za nje kwenda Ngorongoro kutazama wanyama. Kuona ni zawadi ya pekee sana Mungu aliyotupatia. Lakini mchana wa leo Paulo anatukumbusha, anasema ya kwamba tusitazame kama wao wanavyofanya nini? Wanavyotazama. Tusitazame kama wengine. Tusiangalie kama wengine wanavyoangalia. Wakorintho wa pili sura ile ya 4 fungu la 18 anasema tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyofanya nini? Visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Haleluya. Sisi hatupaswi kuangalia kama wao. Hatuangalii katika yanayoonekana bali yasiyoonekana. Yote yanayoonekana ni ya kitambo tu. Napenda nikuulize, unamuona huyu Izungo aliye hapa? Huyu ni wa kitambo tu. Unaona suti niliyovaa, hii ni ya kitambo tu. Unaona hii tai nzuri niliyovaa, hii ni ya kitambo tu. Unaona miti iliyotuzunguka hapa, hiyo ni ya kitambo tu. Unaona magari mazuri barabarani, hayo ni ya kitambo tu. Je, unaona wake wazuri, watu wazuri, wengine hata ukipishana nao njiani barabarani unageuza macho yako, hao ni wa kitambo tu. Wengine umewatazama hata wamekufanya uchepuke, hao ni wa kitambo tu. Lakini nikuulize swali, je, umemuona Yesu? Huyo ni wa milele. Haleluya. Kile kisichoonekana sasa ni kwa kuwa hakijaandaliwa kwa ajili ya sasa, lakini kwa ajili ya umilele. Tutakapofika mbinguni tutaviona. Tutakapomuona malaika Gabrieli tutafurahia.
Tutakapomuona Yesu tutafurahi na kusema hakika hakuna wa kufananishwa naye. Mama Ellen G. White anasema hivi katika kile kitabu cha manuscript ukurasa ule wa 20 toleo la iliyotolewa mwaka 1905, anasema ya kwamba tunapaswa kuwa Wakristo wa kweli wenye bidii, tukifanya kuwa uaminifu majukumu yetu yaliyowekwa mikononi mwetu, na tukimtazama Yesu kila wakati, mwanzilishi na atakayekamilisha imani yetu. Thawabu yetu haitegemei mafanikio yetu, lakini kwa roho ambayo kazi yetu inafanywa. Kama wasafiri, huenda haukupata mafanikio uliyoomba, lakini kumbuka kuwa haijalishi, hujui na huwezi kupima matokeo ya juhudi za uaminifu, ila iko siku utayaona ukimtazama Yesu. Haleluya. Nataka niwaambie kuna ndege ambaye anaitwa tai, na wengi wamemuita kwamba ndiye mfalme wa ndege wengi angani. Katika kitabu cha Isaya 40 fungu la 31 kuna kitu tunaambiwa kuhusu huyu ndege. Kuna fundisho fulani. Wataalamu wanasema takriban miaka 70 ndege huyu anaweza akaishi. Biblia inasema bali wao wamngojeao nani? Bwana, watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama nani? Tai. Watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatafanya nini? Ndipo nikaukumbuka ule wimbo mzuri tuliofundishwa nikiwa mdogo, wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka. E Bwana nisaidie kukungojea, Roho wangu nisaidie kukungojea. Haleluya. Huyu ndege tai tunaambiwa ana mahesabu makali sana. Anao uwezo wa kupiga mahesabu akiwa angani, na anamuona samaki akiwa majini. Kwa sababu macho yake yanaona kweli kweli, hapotezi focus. Anaweza kutazama jua bila kuchoka. Anapokuwa amekusudia kumchukua samaki fulani, hapotezi focus yake, haangalii pembeni. Hivyo anashuka, upepo unampiga, macho yake yanamtazama samaki tu. Akienda anapelekwa kushoto na upepo, atayumbishwa yumbishwa, lakini hapotezi focus. Mchana wa leo Bwana anatuambia tunapoenda na familia zetu tusipoteze focus tukimtazama yeye. Haleluya. Mgeukie jirani yako mwambie usipoteze focus, mtazame Yesu. Napenda niwakumbushe mchana wa leo kuna mambo ambayo twapaswa kuyatilia umakini katika maisha yetu tunapoenda na familia zetu. Tukimtazama Yesu, hapa ndipo tunafanya mazoezi ya imani, tukitembea kwa imani sasa kuelekea katika maisha ya milele. Unajua ni kweli kwamba hatujamuona huyu Yesu, lakini tunaamini kwamba Yesu yupo. Ni kweli kwamba hatujamuona Yesu, lakini tunaamini kwamba aliumba ulimwengu huu. Ni kweli kwamba hatujamuona, lakini tunaamini aliponya wagonjwa. Tunaamini alimponya kipofu yule. Tunaamini kwamba aliponya wenye ukoma ule. Na tunaamini ya kwamba huyu Yesu alikufa ndiyo, lakini tunaamini ya kwamba hatujamuona lakini alifufuka. Tunaamini ya kwamba alipaa mbinguni, na tunaamini ya kwamba atarudi tena kutuchukua. Haleluya! Huyu ndiye tunayepaswa kumtazama. Waebrania 11 fungu la 4 anasema kwa imani Abeli akamtolea Mungu sadaka bora zaidi kuliko Kaini. Kwa imani alikubali kuwa mtu mwenye haki Mungu aliposifia sadaka yake, na kwa imani yake Bado anasema angali amefanya nini? Amelala. Watu waliomtazama Yesu. Yesu ndiye ambaye tunapaswa kumwangalia, tukitumaini na kumtegemea. Atatupatia nguvu ya kushinda maisha haya ya dhambi. Bwana apewe sifa. Unajua Mungu anahitaji katika kambi hili tunapokuwa tukimalizia watu ambao hawataangalia ya dunia, watu ambao hawataangalia matatizo tunayokutana nayo, watu ambao hawataangalia maumivu. Ni kweli yanaumiza, lakini tunaumia tukisema kwamba kuna wakati utafika tabu zote hizi zitaisha. Umeshawahi kufikiria magumu tunayokutana nayo? Wapendwa, tunaishi kwenye dunia yenye machungu mengi. Wiki iliyopita kwa namwambia mchungaji nimechelewa kufika kwenye kambi hili. Kwa nini? Siku ya Jumapili asubuhi tuna vikosi vile vidogo vidogo ambavyo tunakuwa navyo kwenye maombi. Na hivyo saa 12 tumeamka na familia, tukawa tunaondoka tunatembea kwenda kufanya maombi kwenye familia fulani ambayo ilikuwa zamu. Ghafla tunapotoka tunashangaa, tunaona kwenye hapo eneo la jirani, kwenye majirani hapo tunaona watu wamekusanyika. Ikabidi tupite pale kusalimia. Tunapowasalimia wanatuambia, oh, asubuhi ya leo tumepatwa na msiba. Na sio msiba tu, misiba. Watu wanne walifariki hapo hapo wakiwa wanatoka kwenye sherehe ya harusi ambayo ilifanyika usiku, wakimepandishana kwenye pikipiki watu wanne, na hivyo wako kwenye mteremko pale maeneo ya Mkambarani. Wanaofahamu kuna hoteli mpya imeanzishwa ambayo mabasi yanaingia pale kula. Ghafla walipokuwa wanatembea, sijui spidi waliokuwa nayo, basi nalo likawa linaingia stendi. Kwa hivyo wao wako main road wanatembea wanashuka, basi linaingia stendi. Na walipokuwa wanaenda kwa spidi waliokuwa nayo, wapendwa, gari iligonga ile pikipiki na watu pale pale. Watu watatu walifariki na mwingine alikuja kufia hospitalini. Katika changamoto hizi tulizo nazo, najaribu kumwangalia huyu kijana ambaye amefariki kwenye ajali, ambaye ni jirani yangu kabisa. Nikajaribu tu kuangalia ile miti, mashimo aliyokuwa ananichimbia, migomba ambayo alichimba mashimo nikapanda pale, miti nikapanda pale, leo hii hayupo. Najaribu kumwangalia mama yake ambaye ni mgonjwa, anapitia ugonjwa wa moyo, anapitia pressure, ni hali gani atakayokuwa nayo? Nataka niwaambie, katika changamoto tulizo nazo wapendwa, bado tunatiwa nguvu na neno la Mungu ya kwamba katika yote tudumu kumtazama Yesu, atatupatia amani. Haleluya. Unajua huyu Yesu yeye tukimwangalia haangalii kushindwa kwetu, hata angalia yale tunayopitia, lakini tukimkimbilia yeye tutapata furaha. Ni kweli tumeona sherehe nyingi ambazo tunasema hii ilifanyika, lakini ilikuwa ya pekee sana. Ni kweli tumeona mambo mengi ambayo yamefanyika ambayo yanatufanya tuyasifu, lakini swali kubwa mchana wa leo ni hili: je, umemuona Yesu? Umemuona Yesu? Najua ni heri nimfikirie huyu Yesu, kwa kuwa ni rafiki wa kweli, atadumu kuwa nami maishani mwangu. Wapendwa, Yesu anakuja upesi, na anapokuja atakutana na wale ambao wanamtazama. Unajua, tukitazama binadamu wenzetu atatuchosha tu. Kuna nyakati unaangalia marafiki zako, unaangalia tabia walizo nazo, zinakukatisha tamaa. Kuna wakati unaangalia washiriki wenzako, unaona mbona ni mambo wanayoyafanya ya kukata tamaa. Napenda kuwaambia hata wale ambao mnaenda kubatizwa leo, ukimtazama mshiriki mwenzako, kuna wakati anaweza kukukatisha tamaa, lakini unapoamua kuingia kwenye imani hii na kutia moyo, dumu kumtazama Yesu, atakutia nguvu. Haleluya. Unaangalia watoto wako ambao ni zawadi, wengine ni wazazi, mko hapa. Huenda watoto mlio nao mmewapata kwa machozi mengi. Najaribu kumtazama mama ambaye Katika kipindi cha kupata mtoto walisumbuka, wakaenda kwa waganga mbalimbali, madaktari, wakaenda kwa wachungaji mbalimbali kuwaombea, lakini walipopata hii zawadi, leo imefikia hatua wanasema, ona mtoto niliyemtafuta kwa machozi, mbona ameenda mbali namna hii? Hata kanisani haendi. Kuna wakati unaweza ukatazama wanafamilia wako ukajikuta unaenda mbali kabisa kiimani, na kutia moyo mchana wa leo, mtazame Yesu, atakupatia tumaini. Wacha watumishi wa Mungu kila mahali wajifunze neno lake wakimtazama Yesu kila wakati, ili wabadilishwe kuwa mfano wake. Utimilifu usioteketea na utoshelevu wa Kristo ni amri yetu ikiwa tutatembea mbele za Mungu kwa unyenyekevu na kujishusha, tukidumu kumtazama Yesu. Ni heri mchana wa leo nimwelekee huyu Yesu, hata kama nitapitia maumivu ndiyo, lakini niyapitie nikimtazama Yesu. Hata kama nitapitia magonjwa ndiyo, lakini niyapate nikimtazama Yesu. Hata kama nitateseka namna gani, niteseke nikimtazama Yesu. Hata kama nitaachwa na mme wangu, niachwe nikimtazama Yesu. Hata kama nitafukuzwa kazi, nifukuzwe nikimtazama Yesu. Mchana wa leo tunakumbushwa tudumu kumtazama Yesu. Kwa kumtazama Yesu tunabadilishwa. Mungu anaweza kututoa katika tabia zisizofaa na kutuelekeza kwenye tabia zinazofaa. Kwa kumtazama huyu Yesu tunaondoa ubinafsi, tunaweka ubinafsi kando na tunajaliana sisi kwa sisi. Kwa kumtazama huyu Yesu kunaondoa hali ya kutaka makuu na kujisifu. Kwa kumtazama huyu Yesu tunainua juu mpango wa wokovu, tukimtazama Yesu pale msalabani. Najua ikiwa utamtazama huyu Yesu, utachota kwake maarifa, utaweka mafuta ya kutosha ya kutembea nayo kwa muda wa mwaka mzima, hata kufika kwenye muda wa mwaka mwingine kwenye makambi mengine. Haleluya! Jua kwa wale wanaomtumaini Mungu, kumtazama Yesu ndiyo kiungo pekee na kauli yao mbiu pekee, na uhakikisho ni huu. Bwana anasema ikiwa utamtazama, anasema nitakufundisha na kukufundisha njia utakayoiendea, nitakuongoza kwa jicho langu, katika Zaburi 32 fungu la 8. Wapendwa, tukimtazama huyu Yesu ambaye kwa ajili yake aliweka kando akawa maskini, ili kwa umaskini wake sisi tupate kupona. Tukimtazama huyu Yesu tutathamini upendo wake na kuitikia kauli mbiu, mmepewa bure, toeni nini? Bure. Tukimtazama huyu Yesu, mchungaji hata piga kelele hapa, pastor akisema kwamba leteni sadaka ya kambi, lakini kwa kumtazama tu Bwana atatugusa, tutaingia kwenye mifuko yetu, kwa kuwa tutaamini tumepewa bure, tutoe nini? Tutoe bure. Tukimtazama Yesu atatuelekeza namna njema ya kumwabudu. Tukimtazama huyu Yesu atatuelekeza namna gani tunapaswa kula, namna gani tunapaswa kunywa. Unajua, tunamtazama Yesu kwa kulisoma neno lake Biblia, tukifuata kile kilicho kielelezo. Tufanye nini sasa? Tufanye nini? Swali. Waebrania 12 fungu la kwanza. Basi na sisi kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, tuweke kando kila mzigo mzito wa dhambi na ile dhambi inayotusonga kwa urahisi, tupige mbio kwa ustahimilivu katika mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama nani? Yesu. Mgeukie jirani yako mwambie, tukimtazama Yesu. Huyu ndege tai huyu ambaye nimewaeleza hapotezi focus. Kuna wakati anapokuwa akishuka kutoka juu, anaona nyoka mahali, na anapomtazama huyu nyoka, huenda amejikunja mahali fulani, huenda anatembea. Kwa kuwa anaona kuanzia mbali, anashuka chini, na anapofika kwa yule nyoka, kuna wakati anamkamata, na akimkamata huyu nyoka anampandisha juu, Anampandisha juu, anampandisha juu zaidi. Na anapokuwa amemfikisha juu vizuri, anamwachia. Na huyu nyoka anashuka sasa kwenye ardhi. Anapokuwa anashuka, anakutana na dhoruba za upepo. Huenda anapelekwa kushoto, tai hapotezi focus, anaangalia. Akienda kushoto, tai anashuka, anatazama tu. Akienda kulia, tai anashuka, anatazama. Anafika chini, anapotua chini, tai anamtazama yule nyoka na anaona ni kana kwamba bado hajafa, anazunguka zunguka, anamkamata tena. Akimkamata anampandisha juu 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 zaidi. Na anapokuwa anamwachia sasa, anasema hii zamu ya kwanza akufa. Anapokaribia kutua chini, anamkamata tena, anampandisha juu juu zaidi. Wataalamu wa wanyama wa mifugo hii wanasema kwamba tai anampeleka sasa hatua hii nyoka juu kiasi kwamba anapata heart attack. Mwambie mwenzako heart attack. Na anapokuwa amezidiwa kabisa anamwachia sasa. Akishafika chini, yule tai hana nguvu tena, na nyoka hana nguvu tena, hawezi kwenda kokote. Amempeleka juu katika pointi ambayo hawezi kuishi tena. Na hatua hii anamwachia. Anapofika chini, yule tai anamla nyoka, anamla nyoka, na akishamla yule nyoka anakuwa ameingia ndani. Nataka niwaambie, kuna nyakati tunapaswa kumtazama Yesu, haleluya, ili kwamba shetani anapotujia tunampeleka juu, haleluya, tunampeleka juu, haleluya, tunampeleka juu, haleluya, tunampeleka juu kiasi kwamba anapata heart attack. Umewahi kuwa pale unapompeleka juu kwa maombi, haleluya, unaomba, unaomba, anakuja na jaribu hili, wewe unaomba, unampeleka juu, unaomba, unampeleka juu, unampeleka juu kiasi kwamba anasema huyu siwezi tena, na wewe unaendelea kudumu kumtazama Yesu, haleluya. Hey. Usikate tamaa. Unapompeleka juu anatetemeka kwa kuwa anamuogopa Yesu. Wanabiolojia wanasema ya kwamba huyu tai anapokuwa amemmeza yule nyoka, kuna sumu ndani ya nyoka ambayo inampata tai. Na wanasema huyu tai haendi mahali popote. Dawa pekee aliyo nayo ni kutazama nini? Jua. Na hivyo anapoamka asubuhi anaenda kwenye jua. Sumu inamsumbua, anajua daktari wake ni jua. Na hivyo anatazama jua tangu linapochomoza, anaendelea kutazama tu. Anafika wakati wa mchana, jua ni kali, anaendelea kutazama tu. Anaendelea kutazama kiasi kwamba ile sumu inafikia hatua inaanza kutoka. Nataka niwatie moyo mchana wa leo, tudumu kumtazama Yesu, haleluya. Tumtazame Yesu asubuhi katika maisha yetu, tumtazame Yesu mchana, tumtazame Yesu jioni, mtazame Yesu mpaka jua la maisha yako litakapozama. Ukitazama waganga wa kienyeji hautafika mbali. Watakuchukulia hela zako, watakufanya hivi, utabaki kuwa maskini. Kuna wengine kwenye biashara zetu tumetazama watu, tumetazama waganga, kwenye familia zetu tumetazama watu. Bwana anasema ikiwa tunahitaji kwenda, tudumu kumtazama yeye, atatupatia amani. Haleluya. Hivyo tunapomtazama Yesu tutapata upendo. Haleluya. Tunapomtazama Yesu tutapata furaha. Tunapomtazama Yesu tutapata amani. Tunapomtazama Yesu tutapata nguvu. Tunapomtazama Yesu tutapata hekima. Haleluya. Tunapomtazama Yesu tutakuwa na kiasi. Tunapomtazama Yesu tutakuwa na utulivu. Tunapomtazama Yesu atatupatia ushindi. Bwana asifiwe. Unapomtazama Yesu utapata baraka. Unapomtazama Yesu utakuwa mkarimu. Unapomtazama Yesu utakuwa na ufahamu mzuri. Unapomtazama Yesu utakuwa na uvumilivu. Unapomtazama Yesu utakuwa na ukweli, utakuwa mwaminifu, utakuwa mpole, utakuwa shujaa, utashinda vita. Unapomtazama Yesu akiwa ndani yako utakuwa mtu mwenye furaha na amani. Haleluya. Katika kambi hili mchana huu, ni wangapi wanasema Bwana, Tunahitaji kukutazama katika safari yetu, tunahitaji kukutazama wewe. Huenda ni muda mrefu tumetazama wanadamu wenzetu. Je, waweza kusimama hapo ulipo? Simama. Unasema, Yesu, nahitaji kukutazama, nahitaji nipate nguvu, nahitaji nipate ushindi, nahitaji nipate mwelekeo wa maisha. Ikiwa ni tamanio lako, je, waweza kusogea mbele? Tembea tu, mwambie Yesu, nimetegemea wanadamu sana katika maisha yangu, lakini mchana wa leo nahitaji kukutazama. Nahitaji kukutazama. Hivyo ulivyo unasema, Yesu, nahitaji kukutazama. Tembea. Mungu awabariki sana. Tembea. Kijana mmoja, vijana wawili wa familia moja katika nchi ya Kongo, vita vilipokuwa vinaendelea kwa kasi, wazazi wao wakiwa wafanyabiashara wakatazama hali ya vita ilivyo, wakasema hali imekuwa mbaya. Wakawaita vijana wao jioni ile, wakawaambia hali imekuwa mbaya katika nchi hii. Je, mwaweza kuondoka? Mwaweza kuondoka muende kule kwetu Zambia? Walikuwa mpakani hapo. Vijana wale hawakuelewa. Wazazi wakaendelea kuwatia moyo wakisema, sisi ngoja tubaki na biashara yetu hapa, nyie nendeni kule nyumbani. Asubuhi hii vijana wakadamka na wakaanza kuondoka kwenda katika nchi ile. Na hivyo walivyokuwa wameamua kuondoka asubuhi, wanakimbia. Ghafla wakakutana na miili ya watu waliokufa. Hivyo wanatembea, wanakimbia, wanakanyaga, saa nyingine wanakanyaga maiti, wanakanyaga, wanakimbia. Ghafla walipofika karibu na mpaka kabisa, wakasikia sauti ikisema, simameni. Wakaendelea kukimbia. Walipokuwa wanaendelea kukimbia, ikapigwa risasi ya kwanza. Wanaendelea kukimbia, ikapigwa ya pili. Kwa bahati mbaya, risasi ile ya pili ikampata kijana yule mkubwa, ikampiga hapa kwenye mkono wake hapa. Alipompiga hapa, yule mdogo akawa anaendelea kukimbia, anaendelea kukimbia, anaendelea kukimbia. Kijana mkubwa akamwambia, usikimbie, usikimbie, simama, watakuua, njoo. Anaendelea kukimbia. Baadaye kijana mkubwa akanyanyuka, akajitahidi kumkimbilia. Yule mdogo alipoona kaka mkubwa anamkimbilia na yuko kwenye hali mbaya, akaamua kusimama. Alipofika pale, yule kijana mkubwa akamshika, akamkumbatia, wakaanguka chini. Wakiwa chini pale, damu zinatoka. Yule kijana mkubwa akachukua ile damu, akawa anaikinga kwenye mkono wake, inaendelea kutoka na kinga. Machozi yakimtoka, amemkumbatia mdogo wake, anamwambia hautaweza kwenda mbali, watakuua. Akamwambia basi watatua watu. Akachukua ile damu akaanza kumpaka usoni, anamwambia sikiliza, ngoja nikupake damu alafu tulale hapa chini. Watakapokuwa wanakuja hawatagundua kwamba tuko hai, watajua wote tumekufa, usikimbie. Kampaka damu ile, wote wakawa chini wakiwa wamelala pale. Wale watu wakaja, kwa sababu walikuwa wanawaona wako maeneo hayo. Walipofika wakapiga risasi, kimya, piga nyingine, kumetulia. Wakasema hao watu walikuwa hapa, wako wapi? Watu hawakuwa wanaonekana tena, walikuwa wamelala. Wakatoa maneno ya kutukana, wakaondoka. Walipoondoka, kijana mkubwa akamkumbatia mdogo wake, wakiwa wamepiga magoti, wakaomba. Akamwambia, utaenda utafika kule kwetu Zambia, ukifika waambie kaka yangu amekufa, ila mimi damu ya kaka yangu imeniponya. Alipomaliza kuongea maneno hayo, kijana mdogo mkubwa alianguka chini akafa. Kijana mdogo akafanikiwa akaondoka. Kijana huyu anatoa kisa mbele ya kutaniko kama hili, siku hii ikiwa ni siku ya Sabato, anasema mimi niko hapa leo nahubiri hivi, Damu ya kaka yangu iliniponya. Lakini nataka niwaambie leo hii tuko hapa kwa sababu ya damu ya Yesu iliyotuponya. Haleluya. Na damu hiyo ndio inayokuhitaji. Ni wangapi wanasema kwa kweli sisi tumekuwa tukijitoa juma hili lote, tangu siku ya kwanza, siku ya pili, na hata siku ya leo tunataka tuendelee kuyatoa maisha yetu kwa Kristo kwa njia ya ubatizo. Je, wapo hapa? Nyosha mkono wako. Wale ambao tumekuwa tunajitoa, Mungu awabariki sana. Nyosha, nyosha, nyosha tu. Nyosha tu. Je, mwaweza kutembea? Tembeeni, wachungaji wako tayari kuwapokea. Mnasema tunahitaji kumtazama Yesu. Tembeeni, wachungaji karibuni mwapokee watu hapa. Tembea tu. Tembea. Umekuwa ukijitoa siku zote, na huenda hata hujawahi kujitoa, lakini leo umesikia neno hili. Umekuwa unakata tamaa, unatazama wanadamu tu, lakini unasema Yesu nisaidie. Njoo, tembea, tembea. Je, kuna mmoja? Tembea, tuendelea kuja, njooni. Nitwae hivi nilivyo, umemwaga damu yako, nawe uli. Tembea tu, tembea, njoo, tembea. Damu ya Yesu itakuponya. Damu ya Yesu itayari kukuokoa. Tembea, tembea. Hivi nilivyo sila. Tembea tu, njoo. Tembea, tembea. Je, kuna mwingine amebaki mahali? Mtie moyo jirani yako. Mtie moyo jirani yako. Tembea, njoo. Tembea. Wakati viongozi wa nyimbo wanatuongoza kwenye wimbo huu, tembeeni, njoo, tembea. Hivi nilivyo sioni hivi. Mtie moyo jirani yako. Unajua, unaweza ukasema ya kwamba inawezekana sisi bado muda bado ni watoto wadogo, lakini nataka nikwambie hujui ni lini maisha yako atakapokoma. Huenda Mungu amekupatia nafasi leo tu, waweza kutembea, njoo, tembea, njoo.
Yesu sasa
Na
naja hivi nilivyo sioni kamwe
hivyo ulivyo, hivyo ulivyo, tembea. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana dada. Je, kuna mwingine? Nataka nikwambie kama mikutano hii tangu ilipoanza umekuwa. Mungu akubariki sana baba. Mungu akubariki sana.
moyoni daima ni mashakani Bwana Yesu sasa
Mungu akubariki. Je, kuna mwingine? Ikiwa umekuwa hapa kwenye mikutano hii unakuja kila siku na umekuwa unakutana na sauti inayokuambia usitoke, usitoke, huu ndio muda wa kutoka. Huu ndio muda wa kutoka. Tembea, njoo, tembea. Huenda kuna mmoja tu, wala sio wengi.
hivi nilivyo
Mmoja tu amebaki. Huenda ni mmoja tu amebaki. Njoo, tembea. Hivyo ulivyo.
maskini na mpungufu, wewe ndiwe
Haijalishi uko namna gani, haijalishi ulitenda dhambi kiasi gani, Bwana anasema hivyo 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 hivyo, njoo. Hivyo ulivyo, njoo.
utajiri Bwana Yesu sasa
Je, kuna mmoja? Tunaenda kumaliza sasa. Je, kuna mmoja amebaki? Tembea tu, njoo. Mungu akubariki. Tembea tu. Tembea, njoo. Tembea. Je, kuna mwingine? Hivyo ulivyo,
hivi nilivyo mimi
hivyo ulivyo, hivyo ulivyo wewe tu, njoo. Hii sauti unaweza usisikie tena.
siwezi kujiokoa, na wewe
Sauti aliyokuwa anatoa mchungaji Mamba hapa unaweza usisikie tena. Huenda ni hivi tu. Ni mara ngapi umeweza kuhudhuria kwenye makambi na bado una sita sita?
hutanikataa Bwana Yesu sasa
Ni wangapi ambao tumekuwa nao makambi yaliyopita lakini sasa hawapo? Huenda ni nafasi ya pekee tu Mungu aliyokupatia. Njoo, tembea, njoo. Hivyo ulivyo, tembea. Hivyo ulivyo.
hivi nilivyo
Je, kuna mmoja amebaki mahali? Bwana amenyoosha mikono yake, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao.
yamenipa njia wazi halina halisi kazi Bwana Yesu sasa
Je, kuna mmoja amebaki? Huenda ni mmoja tu, wala sio wengi. Tembea, njoo. Na wakati unatembea, huenda ambao kuna ambao wanasema sisi sio ubatizo wa leo, lakini ubatizo mwingine utakaokuja tutahitaji kubatizwa. Huenda kuna jambo fulani hujaliweka sawa, njoo mkono wangu wa kushoto nawe utaombewa. Je, kuna mtu kama huyo? Njoo tu, tembea, njoo. Tembea. Unasema kuna jambo fulani sijaliweka sawa, sio leo, lakini ubatizo fulani mwingine mimi nitabatizwa.
nitwae
Njoo mkono wangu, wachungaji wapokeeni.
Tembea njoo. Mungu akubariki mama. Njoo, je, kuna mwingine?
Umemwaga damu yako, nawe
Huenda hata ni mgeni, ulikuwa hujawahi kuhudhuria kwenye ibada za kanisa hili, ndio leo umehudhuria, unasema sijaweka vizuri mambo yangu, lakini siku moja natamani nibatizwe. Njoo, tembea, njoo.
ulivyonitwaa Bwana Yesu sasa
Njoo. Unasema siku moja na mimi nitatamani kubatizwa. Njoo tu, tutakuombea.
naja.
Tutakuombea. Tembea, njoo. Unasema mimi sio ubatizo wa leo, lakini ubatizo mwingine utakao kuja nitahitaji kubatizwa.
Hivi nilivyo
Tembea tu, njoo, tunaenda kukuombea. Mungu akubariki sana. Tembea, njoo. Tembea, njoo.
kujiosha roho yangu,
Ulirudi nyuma, mambo yako hujayaweka vizuri, na unatamani siku moja uweze kumrudia Kristo kwa njia ya ubatizo. Tembea, njoo.
nisamehe dhambi zangu Bwana Yesu sasa
Njoo. Tembea tu, njoo. Bwana yuko tayari kukusamehe. Je, kuna mwingine? Tunaenda kuomba sasa. Tunaenda kuomba sasa. Je, kuna mmoja amebaki mahali fulani?
naja.
Tembea tu, njoo. Tembea tu, njoo, bado una nafasi. Wimbo huu ukiisha tunamaliza.
Hivi nilivyo sioni kamwe furaha moyoni, daima ni mashakani
Mungu awabariki sana. Je, kuna mwingine mahali? Kuna mwingine amebaki mahali fulani? Nataka nikwambie, ikiwa unaona kitu kinachokufanya usite site, ndio wakati wenyewe wa kujitoa. Tembea tu, njoo. Mchungaji Mhololo, naomba usogee hapa.
Bwana Yesu sasa
Mchungaji Mhololo atakuwa akienda kuomba muda sio mrefu. Je, kuna mmoja amebaki? Mmoja kabisa.
naja.
Mmoja kabisa. Mmoja kabisa. Huenda ni mmoja tu.
Hivi nilivyo kipofu, maskini
Aidha anahitaji kuwa upande huu au upande huu. Tembea, njoo. Mungu akubariki kijana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Je, kuna mwingine mmoja wa mwisho? Je, kuna mmoja wa mwisho kabisa?
wewe ndiwe utajibu Bwana Yesu sasa
Huenda unahitaji kuwa upande huu, watakaobatizwa baadaye au watakaobatizwa leo. Tunachokifanya ni kwenda kukuombea tu. Uko kwenye darasa la ubatizo, tembea, njoo. Tunaenda kuomba sasa. Tunaenda kuomba.
naja.
Je, kuna mwingine mmoja wa mwisho kabisa? Tunamalizia. Wimbo huu ukiisha tumemaliza.
Hivi nilivyo mimi siwezi kujiokoa, nawe
Ukiona una sita sita, ndio wakati wenyewe wa kutoka. Ukiona mtu anakutia moyo, anakuambia nenda, yatoe maisha yako, ndio muda wenyewe, usisite, we tembea tu. Hiyo ni sauti ya Yesu inayomwambia mtu akutie moyo. Tembea, njoo. Tembea.
utanikataa Bwana Yesu sasa
Damu ya Yesu iko tayari kukuokoa. Je, kuna mmoja amebaki? Tembea. Tembea.
naja.
Tembea. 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 Tunamalizia beti la mwisho hilo.
Hivi nilivyo mapenzi yamenipa njia wazi, halina mali sazi Bwana Yesu sasa
Tembea. Hivyo ulivyo, tembea. Tunamaliza. Tunamaliza. Hivyo ulivyo. Hivyo ulivyo. Hivyo ulivyo. Tunaenda kuomba sasa. Mungu akubariki kijana. Haleluya. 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 Mungu akubariki sana kijana.
naja.
Nafasi hii huenda ilikuwa kwa ajili yako tu.
Tunapoenda kuomba, hata tukiwa tunaomba, wazo likakujia, Roho wa Mungu akakunong'oneza, tembea, utakuja. Na hata usipoweza kabisa, hata baada ya maombi haya wengine wakiwa wanatawanyika, wewe utabaki uje mbele. Waha kuna mdudu anamuita mporohongwa, ambaye anakuwa kwenye mahindi tangu mhindi ukiwa mdogo. Na kanaambiwa na rafiki zake kwamba toka, wanakuja kupalilia, wanaweza kukuona. Akasema ngoja kwanza nitatoka. Mhindi ukakua ukachipuka, wakaenda kuvuna. Sasa wanakuja kuvuna, toka, watakuona watakuua. Akasema nitatoka, subiri kidogo. Wakachukua yale mahindi wakaweka kwenye gunia, na yeye yumo mle ndani kwenye mahindi. Wakasafirisha mpaka nyumbani. Sasa wamefikisha nyumbani, toka, muda sio mrefu wataweka kwenye sufuria, utakufa. Akasema watakapo tu anza kutoa yale maganda ya nje nitaruka. Wakatoa yale maganda wakaweka kwenye sufuria, wakiwa bado hawajaweka maji. Sasa huko kwenye sufuria, toka, nitatoka, watakapoweka tu maji nitaruka.
Wakaweka maji, wakamwambia sasa wameweka maji, toka. Yakianza tu kuwa na uvuguvugu, nitatoka. Kwa bahati mbaya, tunavyopika mahindi tunaweka sufuria kwenye moto na juu tunaweka nini? Halafu tunaweka kwanza majani, halafu tunaweka mfuniko, tunaweka na jiwe juu. Kwa maji yalipochemka, anasema sasa huu ni muda wa kuruka. Kwa bahati mbaya kulikuwa na mfuniko wenye jiwe juu. Alifia ndani ya maji akiwa ameitwa mara nyingi. Usisubiri sana, huenda huu muda ukawa ni wa mwishoni. Usidhani wewe ni mjanja sana kupita shetani. Sauti inaposikika kwako usisubiri. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, ni furaha iliyoje kuona kwamba makumi ya watu wamekuja mbele zako kama mwitikio wa ujumbe mzuri katika juma hili. Ninajua kwamba mbinguni kuna furaha kubwa sana. Na sisi Bwana tumefurahi kuona kwamba kazi ya juma hili zima imepata mavuno. Wote hawa ambao wamejitoa kwako, ambao wako tayari kwa kubatizwa leo, ambao watabatizwa baadaye watakapokamilisha mambo ya machache yaliyobaki. Bwana, naomba haya mambo machache yakakamilike. Na hata wengine ikiwa unaweza Bwana kuwasaidia, najua unaweza, wasaidie yakamilike leo wakabatizwe. Ninawaombea wote ambao wamesimama kwa miguu yao, wengine wamejitoa kila siku kupiga hatua kwako. Wote Bwana tumekuja kwako kama tulivyo, tupokee. Huu ni ushindi mkubwa katika kambi la Dumila. Tusaidie hapa katika mikutano hii Bwana, kila mmoja aseme amekutana na wewe Bwana unayebadilisha maisha. Na kwa sababu wewe Bwana unakuja hivi karibuni, kundi lote hili la watu wa Dumila tukiungana na mamia kwa maelfu kwa mamilioni ya wengine wote duniani, tukulaki Bwana unapokuja mara ya pili. Na hili ndilo ombi langu mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen.
Basi niwaombe mnaporudi, hao ambao wamejitoa kwa ajili ya ubatizo baadaye watakuwa hapa, watakutana na viongozi na pastor atatoa maelekezo mengine.
Basi niombe makarani wa makanisa yote